Wa Shinyalu, ile mpango Omwami Musalia Weta, mimi na Wakenya wengine wa Kenya Kwanza tumepanga. Tunasema ajenda yetu ya kwanza, kwa sababu hawa watu wa handshake, kwa sababu wako na njama ya kutengeneza capture ya nchi yetu, tunawaambia mwaka huu hatutawaruhusu mtumie vijana wetu tena kutupa mawe. Mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, mkose watu ya kutupa mawe. Wacha nirudie, nasema hivi, mwaka huu katika Kenya Kwanza tunaweka bilioni 100 kuwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu vijana wa Kenya kama priority number 1. Kwa sababu hawa wengine hawataki tupange ajira ya vijana wa Kenya, kwa sababu wanataka watu maskini, wanataka watu wasio na kazi, ili waendelee kuwatumia vibaya, kutupa mawe, kuwapigia makofi, sijui vijana tibim, sijui kijana tialala. Hiyo maneno itakoma mwaka huu. Watu wa Shinyalu tunaelewana? Mtu akijaribu kusema hapa kijana tialala, mwambie hapana, hapana. Sasa vijana wamejipanga, wanataka ajira. Sijui kama tunaelewana watu wa Shinyalu.